Viongozi wamejitokeza wengi wengi sana, na kila mara wengine mkiwapigia kura wanapotea until 5 years. Wakianza kushughulika, wanashughulikia familia zao, wanashughulikia watu wa ukoo wao, wanashughulikia marafiki ambao wako karibu sana, na wengine wanaweka vikwazo. Mkipeleka watoto wanawaambia watoto hawajasoma, they don't qualify.
Wanasiasa hawa wana maneno matamu wanapokuja kwetu, na sijui ni jambo gani liko kule wanakoendanga. Nafikiri kuna laana fulani huko. Wakishafika huko hawatimizi yale ambayo walituambia. Unaona sasa wale mliochagua miaka 5 iliyopita, hakuna hata mmoja hapa kuja kuambia asante kwa yale ambayo mlitufanyia. Saa hii tuko na wageni ambao sasa wamekuja kwenu na maneno matamu matamu, wanataka muwapeleke huko. Sijui ni nini iko kule wanakoenda.
Mimi ni mmoja ya wale ambao wanawania kiti, na mimi macho yangu iko kwa kiti ya Senate ya Vihiga. Natembea hapa polepole nikitengeneza marafiki, na mimi ninawaomba muwe marafiki zangu, mnisaidie niende Senate niwafanyie kazi. Kwenda Senate ni kuleta pesa zije kwa kaunti, na zikifika hapa inatakana tujue zinafanya kazi gani. Vile nimekuwa nikitembea hapa, wengine wanauliza, Bwana Ndeda, wewe tunaona ukijenga mabarabara, ukijenga mashule, ukijenga vitu mbalimbali, ukilipia watoto school fees. Wananiuliza, kwa nini unafanya hivyo? Kwani unataka kuwa governor? Nataka kuambia hivi, kazi ya Senate ni kuangalia hii mali ama hizi pesa zinatoka kule juu zinafanya kazi gani, na zinafanya kazi vizuri. Ndio maana najenga choo kwa shule. Nimejenga choo nyingi kwa mashule zetu, madarasa nyingi kwa mashule zetu. Nasomesha watoto 300 kuanzia form 1 mpaka form 4.
Hao wote ambao wanazungumza hapa, hatuwezi kutambua ni nani anayesema mambo ya kweli, lakini nataka niwaambie kuna mtu mmoja ambaye anawajua mioyo yao, naye ni Mungu. Kama Wakristo mungeweka magoti chini na kuomba, Mungu tuonyeshe kati ya hawa ambao wamezungumza maneno mazuri zaidi, tuonyeshe mmoja ambaye tunaweza kumchagua. Mnafikiri Mungu anaweza kukosa kuwaonyesha? Lakini ubaya ni kwamba mumewacha Mungu nje ya siasa.
Do your analysis tena. Mimi sikushawishi upigie majani kura, sikushawishi upigie swali kura, lakini nakusihi ufanye your own personal analysis, ujue kama hawa jamaa wanashughulikia tena your interests, wewe kama a voter.
Ni kwa sababu kila wakati mnapata watu ambao wanawalet down, wanawaaibisha kwa sababu hamkuengage Mungu. Na Mungu anajua watu hawa, anajua ni nani anayezungumza ukweli hapa. Na tukimuomba kwa kweli, na sisi ni kanisa la Roho, kanisa ambalo tunaongozwa na Roho, tukiomba vizuri. Na mnajua nyinyi wa Kristo ndio mnapeleka hawa wanasiasa mahali wanaoenda, kwa sababu nyinyi ndio wengi katika society.
Vihiga is just a small county. Vihiga inapata pesa mingi sana, lakini imebaki nyuma kimaendeleo, na hii ni hiyo tu kaunti kidogo hivi. Hii inataka kiongozi ambao ako na ujuzi wa kufanya oversight. Hata uchague governor ambaye ametoka mbinguni, kama una senator ambao huwezi ku oversight huyu governor kila mwaka, hiyo ni bure. You must have a very strong senator. You must have a very strong and experienced senator. Na hakuna mwingine. Huyu mtu ambaye amechaguliwa Nairobi, mtu wachaguliwa kwa Nairobi, ni mtu wa kweli. Mtu amechaguliwa MCA mara mbili.
Mimi ndio naweza jua hiyo pesa inaibwa, inaenda wapi, inaenda wapi. Tofauti yangu na wale wapinzani yangu ni kama usiku na mchana. Swale amechaguliwa mara tatu na hawa hawajawahi chaguliwa hata siku moja.
Lakini ubaya wetu ya kwamba hatuombi ya kwamba Mungu atuongoze. Wanakuja kutudanganya na mambo madogo madogo mazuri mazuri, alafu tunafuata badala ya kufuata sauti ya Mungu, tusikie ni nani anayesema kweli na ni yupi kati yao. Wende kawa wote wanazungumza mambo mazuri, lakini Mungu hawezi kuruhusu wote waende safari moja. Mungu atachagua mmoja, na atachagua ikiwa tumemuomba, tukitafuta ya kwamba atuonyeshe.
Nafanya hivyo kwa sababu tukishaleta pesa kutoka huko tunataka tujue zinafanya kazi gani. Mtu asije kundanganya hii darasa ni milioni 10 na kumbe ni milioni 2, kwa sababu nimejenga ninaijua. Hii choo inatoka milioni 5 kwa sababu nimejenga, najua bei yake. Barabara nimetengeneza, najua bei ya barabara. Kwa hivyo mimi niko hapa tusaidiane na watu wa Vihiga. Na siendi Senate kwa sababu ya employment. Ninawaomba mnisaidie niende niwe mtumishi wenu, bali sio mkubwa wenu. Kwa unyenyekevu naleta maombi yangu kwenu.
Wote tuliopigia kura walipotelea msituni, wamejitajirisha na sasa hawana haja na nyinyi tena. Mungu atusaidie sana safari hii, tujaribu kumwengage Mungu, tuulize Mungu, Mungu tuonyeshe. Tumechoka na kuchagua watu halafu wanapotea, wanaenda kupotelea kwa mambo ya utajiri na mambo yao, wanatuacha katika umaskini. Mungu atasikia, atawaonyesha ni yupi kati ya hawa ambao tunasikia wakizungumza hapa, ni yupi anayesema ukweli ambaye mnaweza kumpigia kura.
Ukichagua MCA kama senator, oversight itakuwa mzuri. Mfano wa MCA kuwa senator ni Malala wa Kakamega. Huyu Malala tumekuwa naye MCA, sasa hivi ni senator. Irungu Kang'ata amekuwa MCA, sasa hivi ni senator. Ikibara kimakigase kobola nogenda ngibiko kwa nobe America na ngado bibiga chigiru uongozi wa Swali. Gubiri kumakono baya mbola mangana malala. Yita lya bananga Jackson Swale Kedogo nembere bili bugani kandi ni burai uchaguli kumilwazi. Obe niwika wana kuswali.
Bwana asifiwe. Tunawakaribisha wote, na wote wamezungumza maneno matamu hapa, lakini ubaya huwezi kujua kwa sababu mioyo yao ni Mungu anayejua.
Siasa, tunaingia mwaka wa siasa, tunaomba amani. Kama wanasiasa wamekuwa hapa kwa maombi tumekuwa nayo ya sadaka takatifu, tunaomba watangaze amani, waombe kura kwa amani, wasichocheane, wasilete yale maneno ambayo yataleta vurugu, walete mambo ya kuunganisha, waombe kura kwa amani, na tunaomba Kenya yetu itakuwa na amani. Mwanasiasa ukisimama mahali, maongezi yako yasiwe na uchochezi ndani. Ukisikia hata mwanasiasa labda amepigwa mawe, unaweza hata pigwa mawe mahali kwa sababu ya mdomo yako. Mimi ukija hapa kanisani uanze kutukana pastor ambaye ni mimi, what do you expect from my members? Kuna wale ambao labda hawajaokoka vizuri wataanza kureact. So tunaomba mwanasiasa ukienda mahali, heshimu wale viongozi wengine.